Najua sasa investor umechoka that nikishajenga nyumba I'm supposed to wait 8 to 11 years ili nirudishe ile pesa nilijenga nayo. Na ukishaanza maliza kujenga, kuna wao nao land buyers hawataki kuja kurent ile nyumba, wao wanataka kwenda kwa bank wapate financing, wapate mortgage, wapate section title. Sasa win-win situation for the both parties, investor win-win na land buyer win-win. Tunaweza convert ile nyumba ishajengwa, inaweza convertiwa into a sectional property. So investor day one utapata hawa watu wataenda bank financing wakupatie pesa yako day one, so that usonge kwa project ingine. Na wewe landowner hutaki kushinda una rent pale tunalipa 30,000 30,000, alafu baada ya miaka 10 bado huna anything. Unataka kutoka day one una service mortgage yako, baadaye utapata ka title deed ya ile kanyumba kako ka 3B. Tumepatana? Ama kama ni ile gated community kabungalow kamoja utapata title deed yake. So what do we do? Procedure of converting a unit to a sectional property. So sectional property ni nini? Hii ni a unit that is divided into different units. Different units are owned by different owners na kila owner ako na sectional title yake. So the first requirement ya hii nyumba ambayo ishajengwa lazima ikuwe under fixed boundaries. Tumeelewana? So kama iko under general boundaries, we go to the land registrar and fix the boundaries. Tumepatana? So after that, the tenure system. The tenure has to be either ni leasehold ama freehold. Hiyo hakuna iko na furugu, zote zitaweza kufanya kazi. So requirement, what do we require? Hii nyumba ishajengwa so that to convert ili ikuwe sectional property, ili investor hataki kutupa masaa, anataka with anajenga nyumba na wewe unaenda kwa bank unataka win-win situation where land buyer hutaki ati nyumba nalipanga rent ya 30,000 30,000, unalipa 30,000, enda uchukue mortgage ya 35 ya 35,000 ya 35,000 yenye 35,000 per month. Baadaye ile nyumba after several years, 7 5 years, 5 years, nyumba itakuwa yako. So the first thing requirement ya hii nyumba ambayo imemalizika kujenga, approved building plans. Lazima tupate ile approved building plan from National Construction Authority. Lazima tupate approved change of user. Change of user, kuna shamba ambayo iko single dwelling. So kama ile shamba iko single dwelling, lazima change of user iende kwa multiple. Tumeelewa? Kuna shamba ambayo iko under agriculture use, lazima iconvertiwe to residential ama commercial. Tumeelewa? So again, kutoka hapo kuna title deed. Lazima tupate mother title deed ya ile shamba, kwa sababu kumbuka, kila mtu anapata title deed yake ya sectional unit, na zile properties zitabaki kama parking, kuna swimming, kuna green area, kuna smoking area, kuna staircase, kuna dustbin. Hizo ziko commonly owned by the unit holders. Tumepatana? So mother title lazima ikue so that ikue cancelled. Tumeelewana? Then construction completion certificate. Lazima kukuwe na construction completion certificate. Hii lazima ikue kwa sababu hatutaki ati watu wanaingia nyumba ambao maybe hata inaingisha maji ama paint hazijakauka, alafu ni lazima nini? Lazima because ile shamba lazima pia hata insurance ikue. So again lazima kukuwe na approved site plan. Tukikuwa na hizo sasa, surveyor si tunaingia kwa ground. So the step number one, we surveyors will do a ground survey. Tumeelewana? So the first thing lazima to confirm beacons. Na beacon issue, we have to issue a beacon certificate. Surveyor lazima issue beacon certificate kwa sababu iko under fixed boundaries. Yakiissue, the reason ya beacon certificate ni confirm ile shamba haina encroachment at all. Tumepatana? So kutoka hapo lazima traversing ifanywe. So hii shamba iko under fixed boundaries, so lazima control zitolewe kutoka huko kwa barabara ama kwenye control ziko ziingishwe kwa plot ndani na pia zipandishwe kwa first floor, second floor, third floor, kwa sababu ile nyumba tunataka tuchukue na accuracy. Ile section of property lazima dimensions zikuwe to the level standards. Lazima ile plan ikuwe georeferenced. Lazima georeference inamaanisha kama ni first floor, si first floor itapewa title deed yake, lazima ikuwe georeference to the national grid so that tuko na coordinates ya kona zako nne za hiyo 1B, so that hakuna kitu inatendeka, tunaweza locate kwa hewa ile 3B Coordinates zake ni zipi? That's the georeferencing. Georeferencing, unit measurements. Lazima ile nyumba, hatuwezi enda na proposal building plan kwa sababu ground tunajua nyumba yu approviwa baadaye chenye inajengwa si yenye approved plan iko. So lazima unit measurements zichukuliwe tena so that ziproduce approved sectional plan. So kama shamba ni bedroom, lazima tupime bedroom, kitchen, choo, sitting room, zote lazima zipimwe na we get the unit measurement. Step number two, lazima tuende to a cadastral compilation. Cadastral compilation, after tumefanya ile cadastral compilation, tunapeleka pale Survey of Kenya. Tumeelewa. Before tupeleke pale Survey of Kenya, lazima iko endorsed by a licensed surveyor. Kutoka hivyo ikikuwa endorsed by licensed surveyor, then after pale Survey of Kenya ndio sasa inaenda kuendorsiwa na county executive county member. Tumepatana, anaitwa CMC CM. Then again lazima tuende to the director of survey kuauthenticate hizo plans that ziko salama. Kutoka director of survey atatupea authentication slip. With authentication slip na amended map, sasa ndio tutaenda kuregister ile sectional plan. Tumeelewana? Sectional plan tunaenda huko Ardhi House. Tukienda Ardhi House ndio registration ina proceed. Then huko nini, lazima we march to National Lands Commission ili lease ikuwe prepared. Tumeelewana? Kwa registration lazima yellow card ikuwe registered. Tumeelewana? After that sasa we march to geospatial data center pale tupatane na registrar. Tukipatana na registrar anatoa titling. Tumeelewana? So with your sectional plan, juu sasa iko na imekuwa approved na imekuwa authenticated na director of survey na si iko endorsed na county executive, county member zote, tunaenda title na kila mtu anapata title deed. Ile title deed inakuwa win-win. Investor wewe unakuwa nimeweka pesa yangu, sitegei 8 to 11 years. So day one watu wanaenda mortgage bank financing, nao watu wanajiweza. Hakuna mtu anataka kulipa rent ya 35,000 for 10 years. Unalipa 30,000 rent for 10 years, enda for a sectional unit. Kuna mtu ambaye hataki ile maneno ya ati kila time una struggle na nyumbani, mafundi wamekula simiti, wamefanya nini. Unaenda tu nyumba ambayo imejengwa and you are good to go. Civic education at its best. Kama ungetaka kufanyiwa sectional property ama consultation ya sectional property, Njogu Surveyor got you. Thank you.